Katika mkutano wa COP 28, ajenda zilizojadiliwa ni pamoja na zifuatazo. Kama ninavyokumbuka kwamba kulikuwa na mjadala mrefu kule. Kwa hiyo mjadala ule wote ulijikita katika ajenda kuu 12 zifuatazo. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni lengo la dunia la kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda ya pili ni tathmini ya kidunia ya utekelezaji wa makubaliano ya Paris. Ajenda ya tatu ni utekelezaji wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na mipango ya taifa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda ya nne ni hatua wezeshi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ya tano ilikuwa upatikanaji wa rasilimali fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda ya sita ni uendeshaji na uwezeshaji wa mfuko wa hasara na uharibifu unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi kuanza kufanya kazi. Huu mfuko tunaitwa Loss and Damage Fund. Ya saba ilikuwa mfumo wa masoko na usio wa masoko wa biashara ya carbon. Ajenda nane ni utekelezaji wa programu ya Sharm el Sheikh kuhusu kilimo na mabadiliko ya tabia nchi. Ya tisa ni kujenga uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda ya 10 ilikuwa ni kuimarisha utekelezaji wa hatua za kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani. Ajenda ya 11 ni utekelezaji wa ibara ya sita ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mkataba wa Paris kuhusu mfumo wa masoko na usio wa masoko katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na ajenda ya mwisho na ya 12 kwa mfumo wa uwazi katika mikakati wa msaada inayotolewa, uendeshaji wa uzalishaji wa teknolojia na athari na hatua za kisera za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mkutano huu wa mwaka huu ulijikita katika ajenda hizo 12. Ndugu wanahabari, ujumbe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika upande wa watoto tulikuwa na showcase ya watoto ambao mwaka huu tunashukuru sana wenzetu wadau mbalimbali waliweza kupeleka watoto na tushukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, UNICEF. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wapo ambao tulishiriki kuwachagiza na watoto ambao kundi lao waliweza kushiriki kuungana na watoto wengine duniani kwa ajili ya kupaza sauti zao na kuona jinsi gani wanaweza wakashiriki katika mijadala mbalimbali na midahalo katika masuala la mabadiliko ya tabia nchi. Katika ushiriki wetu wa mwaka huu, kauli mbiu yetu ambayo kama ya kitaifa, ujumbe wetu ambao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikwenda nayo ilikuwa ni kuimarisha hatua za kilimo himilivu na uchumi wa bluu. Hii ndiyo kauli mbiu yetu ambayo tulikwenda nayo. Na kauli hii ililenga kuchochea hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa kilimo endelevu na kutumia fursa za kiuchumi wa bluu ndio nyenzo muhimu sana katika kipindi cha sasa cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.